Poa poa bro.
Issues zinaendaje?
Fresh kabisa.
Sasa watu wanakujua kama Petit wa Kuache. Jina lako Petit Money, Petit Money wa Kuache.
Yeah, Petit Man. Yeah, Petit Man wakuache.
Jina lako kabisa ni nani?
Naitwa Ahmed Hashim Ngahemela.
Okay. Kwa nini ukatokea ukawa unaitwa hivyo?
Yeah. Niliitwa jina la Petit Money kwa sababu ni kipindi nilichokuwa nafanya ni michezo ya mambo hayo, nilipewa ni jina la Osman.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyokuwa nimepewa jina la Osman, ikawa wananiita kwa kifupi Mani.
Ah.
Kwa hiyo nilivyokuwa naitwa Mani, nikaja kukutana na Pacho Mwamba, tukawa mshikaji, tunapiga story nini, bwana naitwa nani bwana, naitwa Dogo Mani.
Mm.
Akaniambia bwana, hilo jina la Dogo lifute, usilitumie jina la Dogo bwana. Mimi nakupa jina ya kuanzia leo.
Mm.
Nikamwambia sawa, nipe. Ndo akanipa jina la Petit Money, Pacho Mwamba. Ndo alinitunga mimi jina la Petit Money.
Inaandikwa Petit, sio?
Petit.
Alikuwa mbele inamaanisha nini?
Aliniambia Petit ni mtu mdogo yani. Yaani ina maana ni kama dogo lakini yani yeah, Kifaransa yeah.
Ah, alitafsiri kwa Kifaransa, au sio? Okay, sawa sawa. Okay, lakini watu wengi wamekufahamu zaidi wewe kwa kuwa chini ya mtu wa karibu sana na Wema Sepetu, au sio?
Yeah, almost miaka 9 tuko pamoja.
Miaka 9, muda mrefu sana.
Yeah.
Mlikutana vipi na Wema?
Ni mazingira ambayo tukutanisha tu kwamba kuna siku mimi nikutana na Wema yuko njiani na mwenzake wameharibikiwa na gari, wanapancha, mimi nikawasaidia nini, nilivyowasaidia basi tukapeana namba za simu, nikaja nikasikia ni baada ya wiki mbili tatu anashiriki Miss Tanzania, mara nikaja nikasikia kwa Miss Tanzania mara ameshinda, nikamtafuta tukawa washikaji, tukaendelea na ushikaji wetu na ndo mpaka hapo tulipofikia.
Mm. Okay. Sawa sawa. Lakini pia ulikuja kufahamika zaidi tena kipindi ambacho Kajala alikuwa jela na alikusema sana kwamba ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walimsaidia sana alipokuwa kule.
Yeah. Yeah.
Alikuwa ni girlfriend au alikuwa ni nani?
Kajala yuko mshikaji sana.
Alikuwa mshikaji. Ah, zaidi ya mshikaji.
Zaidi ya mshikaji. Kwa hiyo nikiongea hivyo ushaelewa.
Mm. Okay.
Yeah.
Alikuwa mpenzi wako.
Yaani ni zaidi ya mshikaji, ni rafiki wa karibu sana.
Rafiki wa karibu.
Yeah.
Dear friends, yeah.
Yeah.
Mkoje sasa hivi naye Kajala?
Kajala niko naye poa.
Bado ni mshikaji?
Yeah, ni mshikaji wangu sana.
Okay.
Tunawasiliana sana tu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kitu ambacho ulikuwa unafanya zaidi kwa Wema nini?
Pale nilikuwa ni coordinator kipindi tunafanya zile kazi pale ofisini kwetu.
Mm. Mm.
Lakini ni baadaye vile vile nikaja nikakabidhiwa kitengo cha kuwa manager wasanii.
Okay.
Yeah.
Okay. Na actually msanii ambaye tunafahamu ulimanage kwa muda kidogo ni Mira.
Yeah, tulikuwa nayo wengi, yani kuna wengine alikimbia, tulikuwa na Asali, tulikuwa na Aliluna, lakini mwisho wa siku ndo tukabaki na Mira, umeona, na Jordan.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Yeah.
Mira bado uko naye?
Mira hapana, tufanye kazi pamoja sasa hivi.
Kwa nini?
Tumefanya kazi kwa kipindi kirefu sana. Almost miaka 3.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ikafika tu ile time mimi nikaambia bwana tunaweza wao kafanya hivi kafanya hivi, nao wakawa na project zao watakazifanya nyingine za Deja Vu yeye na Jordan, umeona? Kwa hiyo mimi nikaambia nafasi nzuri mimi nakupa hapa wewe kuendeleza kufanya project zako na mshikaji wako, kwa sababu ni Jordan Deja Vu mliachwa na Ngwea, kwa hiyo unataka kuendeleza Deja Vu, sawa.
Mm. Mm.
Mimi nikaambia okay sawa, haina tatizo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nakuacha ufanye project zenu za Deja Vu ili na mimi niendelee na vitu vingine kidogo. Sawa sawa, hatukuwa na tatizo wala hatuna noma yote.
Mm. Okay.
Yeah.
Sasa hivi uko una wasanii tena au umepotezea?
Yeah, nipo na wasanii, nipo na wasanii.
Nani?
Nipo na Billnass na Numziwanda.
Okay. Sasa kampuni inaitwaje ama ni
Kampuni inaitwa LFLG.
maana yake nini?
Living Fast, Living Good.
Living fast, living good.
Yeah.
Au sio? Safi sana. Uko wewe tu ama kuna team fulani hivi?
Kampuni yani ni timu ambayo nilikuwa nayo ni muda mrefu sana.
Okay.
Nadhani kwa watu ambao walikuwa wanajua ni muda mrefu, hata kama nilivyokuwa nipo kwa Wema, lakini nilikuwa na kazi ambazo nazifanya na washikaji zangu ambao kama timu, akiwepo Mchafu Chakoma ambaye anafahamika sana kwa jina Chafu Chakoma, ambaye kwa nyimbo za Billnass mara nyingi unamsikia na kwa kwanza kutajwa.
Mm. Okay. Okay.
Ya, ndo tuko na mshikaji, ndo tunafanya harakati hizo za muziki.
Okay. Sasa lakini pia Petit unafahamika zaidi kwa kuwa mzazi mwenzake na mume wa zamani ama mzazi mwenzake na dada yake na Diamond Platnumz Esma, na mmepata mtoto mzuri sana wa kike, au sio?
Yeah, yeah. Yeah, kweli. Kweli.
Yeah. Ukiangalia mazingira uliokuwa nao wewe, uko karibu na Wema, Wema na Diamond walikuwa wapenzi wakaachana, ugomvi ukawepo pale mpaka leo hawaelewani vizuri, hasa timu zao na nini. Wewe ulijikuta kwenye situation gani kuwa katikati ya hiyo nani mzee?
Mitihani inakuwa mingi mzee.
Eh.
Mitihani lazima nitokee, lakini kama sio watoto wa kiume mara nyingi si mitihani sisi tumeumbiwa sisi, na ndio maana sisi tumekuwa ni kolomero.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mitihani ni mingi sana nimetokea, wakati mgumu ni mwingi sana imetokea baina ya timu zile mbili kuwa kwamba ziko tofauti, afu na mimi ndo nimebezi sehemu zote huku na huku, lakini nashukuru niliplay ni part yangu vizuri sana, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo jambo.
Mm. Yeah. Okay.
Yeah.
Mpaka sasa hivi hamna shida. Diamond kukutana naye hivi.
Mimi sina tatizo naye, yule ni shemeji yangu na ni family.
Napiga story.
Yeah.
Oh, yeah.
Yeah. Sababu mimi nishazaa na dada yake.
Okay.
Umeona?
Mm.
Hata kama ni kiwaja ni siwezi, haiwezi nikawa na tatizo naye wala nini, haiwezekani. Tukikutana njiani tunasalimiana nini, mimi ninadili, mimi nitampigia, nitamuelezea vitu kama hivyo.
Okay. Mm. Okay.
Hatuna tatizo yani actually.
Okay. Sasa nimesoma gazeti la Udaku juzi kwamba wewe na Wema mna tatizo eti.
Hapana, ila labda nilivyoonekana ni kwamba mimi na deal na Billnass na Nuhu, na ndio maana imekuwa ni tatizo kidogo, umeona?
Mm. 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 Okay.
Actually yani Billnass ni mtu ambaye kwa maskani ni muda mrefu sana sisi tuko naye pale.
Okay.
Umeona? Tangia anaanza ni kutoa nyimbo zake zote alofanya na Barnaba, Ligi Ndogo, Raha, zote zinatoka, sisi tuko naye maskani na watoto walikuwa wanaona mimi namsupport tangu nyuma kwa kuposti, kufanya nini, kuwatembezea watu zile posti zake waziposti, lakini watu fikra zao zimeenda mbali sana.
Mm.
Mimi sidhani kama nina tatizo na Wema au mimi naweza nikawa na beef na Wema, no, kwa sababu Wema ndo mtu anifanya mimi nijulikane, na Wema ndo mtu ambaye mimi nimetoka naye mbali sana miaka 9, umeona?
Mm. Kweli. Mm.
Kwa hiyo hata kama nikiwa nimegombana naye siwezi nikasema ni kwamba nimegombana naye siongei naye sifanyi nini. Kwa hiyo mimi nahesabia ni sina tatizo naye kama watu wanavyolichukulia wao, umeona? Mimi na Wema tunaongea, tunawasiliana, hatuna tatizo lolote, yani tupo cool tu, umeona?
Okay. Okay.
Ila ndio hivyo, yani kwenye biashara unajua sasa hivi tumelemea, wewe unajua ni life sasa hivi ilivyokuwa tough. Kwa hiyo tumelemea kwenye business kidogo, umeona?
Mm. Okay.
Na ndio maana mimi nikaona bwana kina Mina wale kama vipi imekuwa hivi, mimi na deal na watu wengine hivi, yani ili mishemishe yani ziendelee, si tukuze na muziki wetu wa Tanzania vile vile.
Mm. Okay.
Yeah man.
Kwa hiyo ukaribu na Wema haupo sana kwa sababu ya hiyo mishe mishe, sio kama zamani.
Yani siwezi kusema ni kwamba hatuko nani, yani ukaribu wetu ukapotea kwa sababu sisi tushakaa ni miaka 9.
Mm. Mm.
Umeona? Ndani ya miaka 9 vitu hivi yani vishatokea, ni kwamba nikiwa ni busy na kazi fulani, mimi nakuwa niko busy labda miezi miwili mitatu, naweza nikawa niko busy, unajua?
Mm. Okay.
Na nikiwa niko nimesafiri labda,
Mm.
umeelewa?
Mm.
Lakini watu wanavyokuza kwenye mitandao si unajua, lakini mimi sidhani kama mimi na Wema kama tuna tatizo, na yeye kama angekuwa na tatizo na mimi, umeona, angekuwa ameshaongea, umeona?
Mm. Okay.
Yeah, yeah.
Kabisa. Kabisa. So sasa hivi tutarajie nini kwa kampuni yenu hii?
Sasa hivi kuna project nyingi sana ambazo sisi tunazileta, ikiwepo video ya Chafu Pozi ya Billnass ambayo iko tayari kabisa.
Mm. Okay.
Umeona? Ambayo iko tayari na nadhani next week itakuwa kwenye TV zao wote, yani nikimaanisha wiki inayoanza, kwa sababu hii wiki ndio imemalizika.
Mm.
Kwa hiyo hiyo wiki inayoanza video hiyo ataipata, na wiki inayokuja vile vile wataipata video ya Nuhu Mziwanda Jike Shupa ambayo ameimba na Alikiba.
Mm. Okay. Okay.
Yeah.
Hiyo video ya Jike Shupa ama project nzima ya Jike Shupa taka kukosanisha kidogo ama imekukosanisha kidogo na ex wa Nuhu Shilole. Niliona mmekwazana somewhere.
Yani nadhani mimi sikuwahi yani kujibishana na Shishi, kwa sababu namjua Shishi yani kabla Nuhu, na Shishi anijua mimi yani kabla Nuhu.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Tunajuana long time sana.
Mm.
Tumekuwa washikaji wa kipindi kirefu sana. Umeona? Wala sikuwahi kumsema wala sikuwahi kumzungumzia ni sehemu yote kwa ubaya au kwa uzuri.
Mm.
Kwa sababu ni mtu ambaye yuko tofauti na mimi, yani siwezi nikasema nimekaa nimemzungumzia.
Okay.
Lakini sasa tangu nilivyoonekana mimi kwamba namsupport Nuhu, nikaa nikutana na Shishi anakuwa anaongea mimi snitch.
Mm.
Aseme Nuhu snitch wangu ni nini, lakini ananiambia tu we snitch na nini. Si unajua vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini sikuwahi kugombana, lakini nilishangaa tu siku nikapigiwa simu kwenye kipindi cha TV fulani hivi kwamba bwana Shilole yuko hapa anaongea na kusema wewe kwamba hivi na hivi hivi na hivi. Ameongea vitu vingi sana.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa sababu mimi hulka yangu sio ile kuongea na kujibishana na watu wa kike.
Okay.
Umeona?
Mm.
Yaani mimi sikutaka yeye kumjibu kitu chochote, lakini mimi niliandika vitu vingine tu pa Instagram kwanza niwauliza watu yani kwamba mimi kosa langu ni nini?
Mm. Okay.
Kosa langu kusema kwamba namsupport Nuhu au kuna lingine zaidi ya hilo.
Mm. Okay.
Umeona?
Kwa sababu kama mimi na yeye tulikuwa washikaji, naenda hadi kwake, anasonga ugali, tunakula, umeona? Lakini mimi nilivyoanza tu kusema kwamba namsupport Nuhu, imekuwa ni tatizo yani kwake yeye na mimi.
Mm.
Umeona? Sasa hapo mimi sijaelewa, lakini mimi sina tatizo naye. Japokuwa kaongea vitu vingi sana, mimi sina tatizo naye tu. Yeye ni mtu wa kike na mimi yani nitabaki yani kwa mwanaume tu.
Au sio?
Yeah.
Sasa vitu gani ambavyo labda kimoja ama viwili ambavyo watu hawafahamu kuhusu wewe yani, au wanavisema tofauti na unavyo ukweli ulivyo?
Vitu vingi sana watu wanaongea kwamba mimi siko na famous na nini, vitu kama hivyo, umeona?
Mm. Mm.
Vitu kama hivyo mimi siwezi nikavizungumzia. Kwa sababu ile ni kampuni na mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu wa kampuni, umeona?
Okay. Mm.
Au ni mmoja kati ya watu waliokuwepo kwenye kampuni kwa mfano na kutolea.
Yeah.
Kwa hiyo kuna hata nyinyi hapa mna msemaji wenu ambaye mkuu wa kampuni.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo yule ndo atakiwa atoe tamko ndo watu wengine wafuate. Lakini sipendi watu wanavyojaji sana, kujaribu kuchunguza vitu kiundani zaidi.
Mm.
Unajua mimi na Wema tumekaa ni miaka 9, kwa hiyo we are family, umeona?
Okay.
Na matatizo yetu yanakuwaga ni ya kifamily zaidi, umeona?
Mm. Mm.
Sidhani kama sisi tunaweza kufanya tatizo sikumfaidisha mtu, hatuko tayari sikumfaidisha mtu.